Majamaa, mimi ni bulana, sio iko hivi, hii ni theory yangu. Hivi ndivyo venye mimi nimekaa chini najaribu kufikiria una hii mambo ya Jirongo, ni make sense. Sio kwa hivi nasema kana man man alikuwa kare na ametulia na maarifu wake. Ikafika maseka kwa niaje aingiingia maeria. So maeria kwa jamaa ni wapi? Kitisuru. So ukiangalia kwa CCTV kuna ka pro box fulani pia iko nini, iko hiyo maeria. Inaingia tu some few seconds after huyu man man fani ameingia. So wasema mliza huyu man man ilikuwaje alikuwa anafaa kwenda Kitisuru lakini akajipata kwa wapi? Ako area za huko ni kama unaenda Naivasha. So according to me unaweza pata huyu man man alikuwa anajua labda life yake iko kwa nini, kwa danger. So man man unaweza pata kila time alikuwa akiendaga maeria hakuendaga home direct, labda alikuwa anaendaga ajifanye kama anaenda area fulani wa fulani, hapoteze kama kuna tail, kama kuna mjamaa mwenye anamfuata. So inaweza kuwa hii siku pia alikuwa anafanya nini, anakula tu round, labda alikuwa na suspect kuna msee anafanya nini, anamfuata, kama ni aje akula round hadi hiyo maeria. Juu ukiangalia hadi akiingia kwa ile petrol station hakukaa, aliingia tu kama fanini, ametulia kidogo nini, ameingia ingia, amepasua. Wale jamaa Probox kufika hapo kidogo ni kati wakafungua engine, ni kama gari ilikuwa imechemuka kukimbizana nini na Sido, huwezi jua, lakini ni theory yangu, so huwezi jua. So kulingana na mimi ndio man man ajipate kwa huko, inaweza kuwa man man alikuwa anaipa maybe msee ama alikuwa anajaribu kupoteza wasee, ikawa tu ni bahati mbaya. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni bulanda, lakini huyu Kigonyi alikuwa na gonye hiyo climax bus au mjamaa alikuwa ameifinya mjamaa. Ayo na alikuwa ameifinya kitu hiko mjamaa. Alafu huyu Kigonyi kibanja alikuwa sema ni kama kulikuwa na jam. Sasa hiyo jam mimi sijaiona kwa CCTV. Nani ameona CCTV? Ai, huyu Kigonyi anafaa chunguzwe, si ati nini. Mimi naomba ni bulanda.
Yo ni aje wa Kenya. Let us be very clear hapa. According to me, this is just my points of view. I'm not saying I have any evidence. Sina evidence, but I highly believe Cyrus Jirongo aliuawa. Cyrus Jirongo was killed na hata hakukufia hapo. Huyo driver wa basi anadanganya. These are my views, by the way. Huyo driver wa basi anadanganya na huyo pia watchman anadanganya. First of all, my Luo community, please, this is not about attacking Luos, but I'm advising you, go and listen to that night guard. Anajiita Mkalenjin hapo, ako na jina ya Kikale, sitaki hata kumtaja. But enda usikie Kiswahili yake. That is a Luo. My brother, that is not a Kalenjin. We even know how, some physical appearances of the Kalenjin community. You can tell this is a Kalenjin and this is not. This time round, tuache ujinga. This guy sounds more of a Luo. Sikiza Kiswahili yake. Sikia venye hata anashrabu. Ashrabu kama Mkale kabisa. Anashrabu kama Mluo kabisa. That does not make any logical sense that this is a Kalenjin. Number one. Number two, gari iligongwa. Sikiza, gari iligongwa ikaenda 250 meter, sijui ni 250 meters away. Lakini yeye tu ndio alibakia awake. Kwani yeye ni guard na yeye bado ndiye anauza mafuta? Hakuna watu wengine waliamka. You can imagine that bang. Pwa! Gari pa, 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 pa. Hakuna mtu mwingine aliamka, alibaki tu huyo night guard na the driver. Boom! Basi imejigonga, tiki, imegonga gari, po, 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 po. Ime roll. Hakuna mtu ameumia kwa hiyo basi. Watu wote wanashukishwa, wanaingia ndani ya gari. Driver haendi kuangaliwa na daktari kama ameumia. So hao wengine wanashukishwa wote na mzigo zao just clean. They don't take even out their phones. In this current country, this one. Hii yenye hata inzi ikianguka tu hivi kwa inzi kuje tu hapa, President Ruto afanye hivi. Kuna mtu alichukua hiyo. Hivi tu kufukuza inzi, kuna mtu alichukua. An accident like that happens, somebody dies. No one dared take one video, one image. Hakuna. Only two witnesses. Na hapo ni petrol station. Petrol station kuna kuwaga na ma watchman, kuna kuwaga na watu wa kuuza fuel. Hakuna watu wa fuel waliamka even after that impact. Pa! Ai. Ukifanya mathematics kidogo. Nairobi to Karai ni kilometers ngapi? Ni 90 kilometers. So kama Nairobi to Karai it's 90 kilometers, my friends. Jirongo took 4 hours to get to Karai. Jamaa ako in a Mercedes Benz. Kwani alikuwa anaendesha kilomita ngapi? 22 to 23 kilometers per hour. Ndio I take 4 hours from Nairobi to Karai. Do you know what is a Mercedes Benz, my friends? By the way, I need a car. Ninunulie gari. Bana beru. Bana beru. Mondo iri Jirongo. Mondo iri Jirongo. Sijui ni nani, but I can tell you for sure, this does not make any logical sense. 90 kilometers with a Mercedes Benz, you take 4 hours. 4 hours.
And then somehow you are overspeeding according to the driver wa basi. Ule driver wa basi looks more like a watchman than a bus driver. And I'm not even sure kama, by the way, that guy anawork na Climax bus. I have my doubts. Mnisamee, but I have my doubts kabisa. Okay? So one day I'll be the president of this country. And I'm trying to emulate some people that I will not tolerate any nonsense like this. Anyway, like I told you, there is even a big tree that is yet to fall. Don't sign a deal with the devil and think you'll go scot-free. Don't attack the devil if you're not ready to stand in holiness.
Cyrus Jirongo's death reminds me of the deaths that have happened in this country. First of all, it reminds me the death of Obama Sr., the death of Michael Clement Argwings Kodhek, and then the death of Alexander Muge. Accidents that are inexplicable. You can't actually tell what happened. There are more questions than answers. And every time you try to get an answer, what you get is more questions. And that's a trend that happens in this country. So my call to everyone out there is to ask for justice and the truth to come out. Because as I've always said, today it's Jirongo, tomorrow is any one of us. So we have to be very careful with what happens. Jirongo is a man who has had an eventful life. So he is not a man to just die like that. And the accident is raising a lot of questions. They have to raise more questions. They have to cast doubt and they have to demonize the dead so that the people do not see you as a person who is worth justice. So they bring a woman there to say that maybe it was a love triangle. They bring pombe to raise an issue that you drove when you were drunk. So that's how they hide the truth. And this is exactly what we are seeing here. It's the same storyline.
Alikuwa na abiria 65. Hakuna Climax yenye abiria 65.
Inafaa kuwa ngapi?
Inakuanga either 40 something ama 50 something, but wajaifika 65.
Oh, haifikangi 65.
Nenda uhesabu kwa basi, nenda uhesabu hizo basi, haiko mbali. Chamka hapo tu chini hapo Country Bus, uende uhesabu hizo viti, uniambie ni gani ambayo iko na watu abiria 65.
So hii script nani anaandika hii script yani?
Hao wenyewe unajua, acha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama mtu mwongo. Hiyo ndio sababu unasikia kwenye kitabu ya Korani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Muislamu anaweza iba, anaweza ua, anaweza sin, lakini hawezi danganya. Uongo ni mbaya. Biblia kitabu ya Matendo ya Mtume ya 5 kuanzia mstari 25 inaelezea vizuri Paulo hata akiandika hiyo kitabu akasema kwamba kulikuwa bwana ambaye alikuwa anaitwa Anania na mke wake Safira, kwa sababu ya kudanganya akaambiwa na Simon Peter, umedanganya roho wa Bwana na akakufa. Uongo ni mbaya. Sasa that's why hao wakiongea tunakanusha immediately, kwa sababu kitu ya kwanza mambo mnaongea ni uongo. Nyinyi mnakaa ni kama sisi tunakaa Ulaya. Sisi hatukai Ulaya, sisi tunakaa hapa mheshimiwa. Tunakaa hapa Kenya. Hao watu ambao wako pale kwa hiyo petrol station tunajuana nao one on one. Tunawajua mpaka kwa majina. Watu wale wanaendesha Climax tunajua one on one. Tumewauliza, mnajua Kithinji? Hawatujui. Huyu Kithinji kwani anafanyanga kwa Climax gani? Kama kuna Climax ni hii hapa Kenya ambaye anaendanga Western, hakuna Kithinji.
Umeulizia kwa Climax coach?
Tumewauliza kwani sino wapi? Na hizo magari hatujui driver kama huyu.
Akasema hatujui driver kama huyu.
Kama ni bwana ambao walienda kuchukua Kamiti wakaenda kutoa hiyo ushahidi, warudishe huko, waache story nyingi. Hatuna maneno. Hatuna maneno.
Mtu ameenda tu.
Lakini sasa hiyo wakae ukijua kwamba waache kutudanganya kwamba ati amekufa ni accident, Mungu amweke mahali pema mama. Sema tumemnyonga, sasa Mungu aweke mahali ambaye tulikuwa tunataka. Na hiyo mambo tunamalizia hapo.
Sawa.
Sawa.
Kitu ambayo inafanya tusikie vibaya ni namna kifo yake ilitokea. Kuna watu marafiki zetu na mandugu wale walikuwa na Jirongo Karen, dakika ya mwisho saa 6:30, wale waliwachana na yeye saa hizo, na wale walikuwa na yeye hapo Karen kabla aondoke hapo, watueleze. They must also come out clear Wajielezee vizuri mpaka ieleweke, kwa sababu hamwezi kaa na mtu natoke peke yake na ajui watu wanaenda nyumbani na yeye anapita anaenda Nakuru. Alifaa kuja hapa nyumbani. Ilipatikanaje Cyrus ako Nakuru County na alitoka saa 5:30 Karen huko kwa hoteli? So I'm just asking polisi wakichunguza pia hawa mandugu zetu na marafiki waliokuwa na Cyrus wajielezee vizuri. They should come out clear.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.